Ambayo Mungu ametuwezesha tena kuja hapa mbele, kuja hapa katika hekalu lake kutafuta uso wake. Tunapoanza ibada hii, tukaweze kusimama na wimbo namba 71. Koresta kuja hapa mbele aweze kutuongoza. Tusimame.
Wimbo namba 71, Kesha Ukaombe. Kesha ukaombe. Pamoja twende. Kesha ukaombe, panapo nafasi, wakati si mwingi, kwa vile ukeshe, mwili ni dhaifu, adui hodari, karibu atakuja, bwana wa harusi. Kesha, omba, kesha, omba, kesha ukaombe gizani mchana, daima kesha. Fukuza usingizi, fukuza mashaka, ahadi ni yako, raha ya milele. Bwana alikesha kwa ajili yako, jasho lake likawa matone ya damu. Kesha, omba, kesha, omba, kesha ukaombe gizani mchana, daima kesha. Yesu mkubali, ame nguvu zako, silaha uzivae, adui karibu. Sasa nafasi iko, isipite bure, bila kukawia, Masia kesha, kesha, omba, kesha, omba, kesha ukaombe gizani mchana, daima kesha.
Haukudownload hata wewe.
Tupate ombi. Baba Mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakuja mbele zako wakati mwingine tena, tumekuja kutafuta uso wako. Bwana, utuongoze katika ibada ya hizi siku 10 za maombi. Mtumishi wako ambaye umemtuma katika kanisa hili, Pastor Japhet Machuko, Bwana mpake mafuta ili yote atakayonena yakaweze kutoka kwako. Na sisi wasikizaji tutakaposikia Bwana, hatimaye tutakapomaliza kipindi hiki tukaweze kubarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tutapata fungu kabla ya kumkaribisha mhudumu wetu. Tufungue Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 fungu la 9 na la 10. Mathayo 6 fungu la 9 mpaka la 10. Inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Nitarudia. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mungu aweze kubariki somo lake takatifu. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mhudumu wetu Pastor Japhet Machuko. Tafadhali karibu hudumia watu wa Mungu.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Najua mwalimu hachoki kufundisha wanafunzi mpaka watakapoelimika. Tulisema tukija tuhakikisha kwamba tunakaa viti vya mbele. Si tulielewana hivyo? Lakini bado kuna wanafunzi wako kule, pengine wamekuja leo hawajakuja. Kwa hivyo usikae mahali ambapo mbele yako kuna kiti kiko wazi. Haipendezi. Haipendezi. Kaa kama unaona kuna viti mbele vitupu, kaa hivi viti vya mbele kabisa, ili usikae kana kwamba wewe si mmoja wetu. Tukae kama watu wanaopendana, watu wanaokubali kufanya kuishi pamoja, maana Mungu wetu ni mmoja. Siku ya leo tunaingia siku ya tano, na siku hii ya tano tungependa kusoma Biblia sana. Kwa hivyo nitaomba kama kuna wasomaji ambao wanapenda kusoma Biblia na wanaweza kusoma. Najua unaweza kupenda na ukawa huwezi. Somo letu la leo ni somo ambalo ni rahisi sana, ni fupi sana, lakini lina uzito mkubwa. Na uzito mkubwa. Kwa sababu gani? Hapa siku ya leo ya tano ndiyo tunapata kiini cha siku hizi 10. Siku leo ya tano ndiyo tunapata msingi na makusudi ya maombi. Kichwa kinasema kwa Kiingereza, Priorities of Faith, focusing on things that matter in our prayers. Vipaumbele vya imani cha leo ni kuangazia mambo ambayo yana umuhimu katika maombi yetu. Nianze kwa kuwauliza maswali na msijibu. Wewe mwenyewe ukiangalia hivi, ukijiangalia na uangalie maisha yako ya imani na uangalie maombi yako unayoomba kila siku, unafikiri ni kipi ambacho umekiweka mbele sana kwa Mungu kwa kila siku? Usijibu. Na je, hicho unachokiweka mbele siku zote kinatukia? Usijibu. Na sasa ndio tuje tuangalie Yesu akifundisha kuomba. Alianza kwa kusema, ninyi mnapoomba msipayuke payuke kama wale ambao watu Wanafiki, maana hawa wamepata kwisha pata. Bali ninyi, basi ninyi ombeni hivi. Aya 9. Halafu 10, naombaje? Anasema mnapoomba anzeni kwa kusema Baba yetu aliye mbinguni. Na mmoja akatunga wimbo akasema, Baba yetu aliye mbinguni amenifurahisha yakini,
Kuniambia
mwake chuoni
ya kuwa nami
Yesu pendoni, anipenda Mwokozi
Yesu,
anipenda, anipenda, anipenda
Mwokozi Yesu,
anipenda mimi. Ya kwamba unapoanza kuomba ni kipi ambacho ni cha muhimu sana maishani mwako? Wewe na mimi ungeulizwa jibu moja tu ungesema ni mahitaji yangu. Kweli uongo? Nikipata mahitaji yangu nashukuru. Lakini Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kuomba, anawafundisha ya kwamba ombi lenu ambalo mnahitaji kuomba ni kutambua ya kwamba mnayemwomba mna uhusiano wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu unayemuuliza kitu akupatie, mnahusianaje? Wale waliooa na kuolewa wanasema ya kwamba kama unahitaji kujua ya kwamba mume wako anakupenda, usimuulize akununulie kitu. Wacha yeye mwenyewe amekuja jioni anakuambia, mke wangu, niliona hili leso nikaona linakufaa. Ulimwambia kuletea leso, lakini alipoliona na akakuona mawazoni mwake, akajua wewe na hilo leso mnaweza kupatana kwa sababu anakujali. Lakini wanawake wengine nao ni ajabu. Analetewa leso ndio hili, analifungua, analisoma. Huko na leso la kununua basi hili. Haya maandishi yalipendeza haya. Achukua ujifunike. Uhusiano upo. Lakini aliyekufikiria mpaka akafikiri kuchukua hicho kitu akuletee wewe na asijinunulie yeye, ni kwamba anakujali, anakuthamini, mna uhusiano wa karibu. Wewe na mimi tunapoendea huyu Mungu tunataka tupatie vitu tunavyohitaji, tunaelewana, tunajuana, tunahusianaje? Yesu alipofundisha ombi hili, na ndipo maana wakati mwingine tunashangaa kidogo, shule ya Sabato imeanza, wanasema tukimaliza ombi hili tutaomba sala ya Bwana. Hiyo haikuwa ni sala ya Bwana. Bwana hakuwa anaomba, alikuwa anafundisha. Basi sema mafundisho ya Bwana. Kwa nini? Yesu aliwaambia wanafunzi, mkiomba ombeni hivi, ya kwamba mimi ninawafundisha jinsi ambavyo mnahitaji kuomba. Lakini wale wanafunzi na sisi tunaosoma mara nyingi hatuelewi ya kwamba lile ombi lilikuwa si maneno tu, ilikuwa kila neno lina kazi na maana na umuhimu wake. Anaposema Baba yetu, hakusema baba yako, hakusema baba yangu. Na mara nyingine unashangaa, ndugu dada ameambiwa aombe mbele ya watu. Haya dada, omba. Mungu wangu nakushukuru sana. Kama ni wako peke yako, sisi tumekuja kufanya nini hapa? Baba yangu, baba yangu.
Sasa sisi wengine hatuna baba, wewe peke yako ndio una baba. Ni kutokuelewa na kutokufahamu. Lakini Yesu alitaka wale wanafunzi waelewe ya kwamba yeye Yesu na hao wanafunzi wote wana baba wangapi?
Mmoja.
Kwa hiyo jambo ambalo ni la muhimu katika maombi, Mkristo ambaye anajua ya kwamba anapoomba anamuomba nani? Anamuomba Baba. Tena si baba tu peke yake, ni Baba aliye wapi? Mbinguni. Ndiyo, inawezekana hawa mababa wa duniani hawatujali, inawezekana mababa wa duniani hawatuthamini, inawezekana hawa mababa wa duniani hawatuoni ya kwamba tuna faida kwao. Hakuna uhusiano katika watu baba na mtoto hapa duniani, inawezekana, lakini Baba wa mbinguni anatujali.
Amen.
Na ndio Yesu akasema, mnapoanza kuomba, anzeni na kutambua mnamuomba nani? Baba. Baba yupi? Baba yetu aliye wapi? Aliye mbinguni. Huyu baba ana sifa namna gani? Ana sifa ya kwamba ana jina. Si baba asiye jina. Kwa hiyo ana jina la namna gani? Ana jina ambalo linastahili utukufu. Kenya tulipopata uhuru, tukatukuza mwanadamu mpaka tukawa tunamuita mtukufu rais. Mtukufu rais. Nani alikuja kutusahihisha? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kenyatta alipokufa, Moi alipoingia, Mwalimu Julius Nyerere akamwambia, sikiza, unaitwa mtukufu kwa sababu gani? Mtukufu ni mmoja tu, ni Mungu mtakatifu mwenye kutukuka, aliyetukuka, ambaye ana sifa. Wewe ni mwanadamu. Ndio sasa likatoka mtukufu rais. Lakini huyu Mungu ambaye tunamuomba, jambo ambalo ni kipaumbele katika maombi yetu kila siku, unapotamka, unapofungua kinywa chako na kutaka kusema kuomba Mungu, unaanza na Baba uliye mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuonyesha uhusiano wako wewe na yule ambaye unamuomba, ya kwamba si mtoto, si ndugu yako, si jamaa yako, ni baba yako. Kama mko wawili watatu, ni baba yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikisoma mafundisho ya vijana katika fundisho la maombi, nilifundisha kitu cha maana sana. Mwaka wa 86, 86 ndio nikajifunza hilo neno na sikulisahau. Anasema ukiwa unataka kuanza kuomba, kwanza tambua unaongea na nani. Kiingereza anasema remember who you are addressing. You are addressing. Ni nani ambaye unamwelekezea maneno yako kwake? Ni Baba. Basi kama ni Baba, mpe heshima yake. Baba yetu uliye mbinguni, hilo jina lako ambalo ni la utukufu liendelee kutukuzwa. Alafu jina likitukuzwa, nini unahitaji kwake? Unahitaji mali, unahitaji ulinzi, unahitaji utajiri, unahitaji usalama. Weka huo kando kwanza, yale yako yaweke kando kwanza. Unahitaji ufalme wake ukae ndani yako kwanza. Unajua, ukiwa na ufalme wa Mungu katika maisha yako, una kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa mfalme anaweza kwenda kuombaomba? Haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewekewa bajeti ya kutosha. So kama ni Baba aliye mbinguni, jambo la pili, ana jina lake ambalo ni la kutukuzwa, litukuze jina lake. Halafu tatu, unataka nini?
Huo ufalme wake ambao ni wake wa mbinguni na nchi uje katika nyumba yako. Sasa ufalme ukiingia, usiutawale wewe. Wacha ule ufalme ukutawale. Ndio anasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Kile ambacho unataka kifanyike, kifanyike hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mapenzi yake yakifanyika kwako, sasa wewe huna wasiwasi tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari unajua una baba, halafu huyo baba ni mtakatifu, ni mtukufu, ana heshima, halafu umekubali ya kwamba huo ufalme ambao anatawala ukae ndani yako, halafu ukimaliza hivyo mapenzi yake yakifanyika, wewe sasa uko salama. Uko salama hata usipoomba kitu kingine. Sasa kama baba amekuja, kama ufalme wake uko kwako, kama mapenzi yake yanafanyika hapo kwako, atakubali uteseke? Lakini shida ya mwanadamu leo ni kwamba tunapopiga magoti, na tangu tupige magoti na kusimama na kuketi na kuomba, tangu siku ya kwanza tunapeleka shida zetu kwa Mungu. Kweli uongo? Bwana saidia hapo. Bwana niongoze hapo. Ni sawa, ni halali, lakini sasa unafundishwa ya kwamba mambo ya kwanza si hayo ya kwanza. Hebu kubali ya kwamba Mungu afanye kila kitu kwako, halafu sasa ukimaliza hivyo ndio unasema sasa unakuja kuomba msamaha. Ukiendelea kule mbele, naomba msamaha sasa. Ukishamaliza kuomba msamaha, sasa omba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba yako hata kama ni mkatili sana, lakini umeenda umemwambia baba, unajua wewe ndiye baba peke yake hapa, sina baba mwingine. Na unajua wewe ndio ulinizaa. Na kwa sababu ulinizaa, ninajua ya kwamba kabisa mimi hata kama nilikuwa nimekukosea sana, leo ninaomba msamaha. Sio baba atasikiliza. Akisikiliza, akisema tu nimekusamehe, sasa baba, nilikuwa na njaa. Si atapeana chakula? Lakini baba, mimi nina njaa, najua hata hujali. Siku zote unaniona hapa nina njaa na hata hujali kama ninakula au sikuli. Mwanangu kweli, lakini hayo unasema hayo yanafanana nayo. Kwamba maisha yetu kama Wakristo ikikupendeza, ukimpendeza Mungu, jambo la kwanza hakikisha kwamba unampa sifa na heshima zake katika maombi yoyote, ikiwa ni maombi ya hadhara, ikiwa ni maombi ya binafsi. Hayo jambo la kwanza ni Baba. Unapomwita Baba unampatia ukuu wake, unapomwita Baba unampatia heshima yake, unapompatia muita Baba unaonyesha ya kwamba wewe na yeye mna uhusiano wa karibu. Unaonaje wewe baba? Wageni wamekuja, wamefika hapo, sasa unatambulishwa. Haya, mimi naitwa fulani, na huyu ndiye mzee wa boma. Unapendeza mzee? Yaani wewe si baba ya wenyewe, ni mzee wa nini? Hapana. So, wapendwa, shetani ni mwerevu, hapendi uweze kumpatia Mungu cheo chake halisi. Na ndivyo unapopiga magoti, unaposimama, inapofika wakati wa sala, anataka utambue kwanza kile ambacho unahitaji. Lakini Mungu anasema anza na mimi, halafu uende, halafu maliza na mimi. Ukifuata sala ya Yesu, sala hii, mafundisho ya sala Yesu aliyowafundisha yanaanza na Mungu, Kwa sababu utukufu ni wako wewe sasa na hata milele. Amen. Hiyo ndio jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu, ya kwamba unapokuwa unajali, unajua, unatambua uhusiano wako na Mungu, basi hilo linampatia Mungu sifa, linampatia Mungu heshima na linamfanya Mungu anakuwa tayari kutujibu sawasawa na ahadi zake, kwa sababu sisi tu watu wake. Sikiliza, maombi kazi yake kwanza ni inatuleta mbele za uso wa Mungu. Prayer brings us into the presence of God. Kwa hivyo inapokuleta mbele za uso wa Mungu, usije mbele za Mungu ukaanza kumpatia vile unavyohitaji. Njoo mbele za Mungu, tambua ya kwamba uko mbele za Mungu. Peana heshima kwa Mungu jinsi ilivyo. Wazungu wanasema adore God. Adoration ni kutoa sifa na heshima na utukufu kwa Mungu ili ijulikane ya kwamba wewe una Mungu ambaye anakujali. Jambo la pili, maombi inaelekeza mawazo yetu. Kwanza imetuleta mbele za uso wake, pili inaelekeza mawazo yetu kwake. Soma Zaburi 3:3, anasemaje? Zaburi 3:3. Tulisema watu wanaoweza kusoma ambao wanapenda kusoma. Umefika Zaburi 3:3? Soma. Anasemaje? Mmoja wapo asome. Soma.
Nasema, na wewe Bwana, ungao yangu pande zote,
Na wewe Bwana ungao yangu pande zote. Endelea.
utukufu wangu na mwinua kichwa changu,
Utukufu wangu.
Na mwinua kichwa changu.
Aha. Hiyo aya umeielewa? Yaani mtunga Zaburi anasema wewe Bwana ungao yangu pande zote, kumaanisha umenizingira kwa ulinzi, wewe ni ngao. Halafu wewe Bwana ni utukufu wangu. Tatu, ni mambo matatu ametaja. Jambo la tatu ni kwamba wewe ndiwe muinua kichwa changu. Bwana ndiye anainua kichwa cha mtunga Zaburi. Akimaanisha nini? Ya kwamba mimi siwezi kufanya lolote bila wewe, kwa sababu tayari wewe ndio unanizingira katika ulinzi, wewe ndio unanizingira katika utukufu, na wewe ndiye nikianguka mahali popote kichwa changu unafanya nini? Unakiinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maombi. Sura ya 3 ya Zaburi ni maombi. Zaburi ni nyimbo, na kuna nyimbo za maombi ya kusifu, kuna nyimbo za maombi ya kuuliza vitu, kuna nyimbo za maombi aina mbalimbali. Tumesema ya kwanza ya kwamba maombi yanatuleta katika uso wa Mungu, into the presence of God. Halafu maombi yanafanya nini? Yanatuelekeza mtazamo wetu kwa Mungu, jinsi tunavyoangalia, jinsi tunavyofikiria, jinsi tunavyopanga. Kile ambacho kitatuelekeza ni maombi. Maombi yatatuonyesha kwamba tuna Mungu tunayemjali, tuna Mungu anayetujali, tuna Mungu tunayemjua, au tuna Mungu tunayetafuta vitu kwake, lakini uhusiano wa karibu hakuna. Jambo la tatu, tumeisha. Kwa nini? Tumezingirwa na jeshi kubwa la Washami. Elisha naye akasema usiwe na wasiwasi, maana walio upande wetu Ni wengi kuliko walio upande wao. Nakumbuka hicho kisa. Elisha alifanya jambo moja. Aliomba akasema, "Ee Bwana, mfungue macho mtumishi wako aweze kuona." Na Bwana mara moja akamfungua macho mtumishi wa Elisha, akaona magari aliyoyaona ya wanadamu hayana moto, akaona magari ya moto, magari ya farasi wa moto. Magari ya farasi wa moto na magari ya kawaida atashindana? Mtumishi wa Elisha akafungua macho na alipoona akamwambia, Bwana, yatosha. Mawazo yake yaliyokuwa yameelekezwa kuisha yakabadilishwa kuona kwamba tuko salama. Maombi inaweza badilisha nia yako jinsi ilivyokuwa, ya kwamba mambo yameharibika, ikabadilishwa ikawa mambo hayajaharibika. Mradi tu ujue, uelewe, ukubali ya kwamba Mungu ni Baba yetu na anajua tunayohitaji, anajali maisha yetu, anajali uhai wetu. Lakini usisahau ya kwamba hayo maombi si lazima yajibiwe sawasawa na unavyotaka. Maana anasema mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Siku moja tukaenda kuombea mgonjwa kwa mwaka wa 92 mwezi wa 11, tukaenda mahali panaitwa Awendo, kama unajua kule kwetu. Tukiwa Awendo tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili pale barabarani saa hizi saa 10 mpaka 12, alafu saa 1 mpaka saa 3 tuko Awendo Son Sugar kule kwa hall. Tunafanya mkutano ya Injili miwili kwa siku moja. Sasa tukaenda asubuhi mpaka saa 7 tunatembea nyumba kwa nyumba na kufanya maombi na kukaribisha watu. Kafika kwa mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana, tukaambiwa ya kwamba huyu mama tafadhali amekuwa mgonjwa siku nyingi, tunaomba mumuombee apate kupona. Kabla ya kuomba tukasema tungependa kusoma. Tukasoma maneno haya: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe. Tukasema tunaomba kama ni mapenzi ya Mungu huyu mgonjwa apone, atapona. Kama ni mapenzi ya Mungu huyu mgonjwa alale, atafanya nini? Atalala. Tukaomba. Kesho yake tukaambiwa yule mgonjwa amelala. Tukasema nini? Ni mapenzi ya Mungu. Si tulisema mapenzi ya Mungu yatimizwe? Inawezekana Mungu alikuwa na sababu ya kwamba maombi yawe ya mwisho apumzike, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu hajali. Inamaanisha kwamba Mungu anajali kiasi ya kwamba ana wakati wa kumpatia mtu kuishi, ana wakati wa kumpatia mtu apumzike, lakini hayo yote ni mapenzi yake. Lakini si wengi wanapenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kila mtu akiwa na mgonjwa anataka apone. Kweli uongo? Kama hana kazi anataka aombe apate kazi. Kama hana mtoto anaomba apate mtoto. Lakini kama unaomba, kumbuka huyu Mungu ambaye unamuomba ndiye alikupatia pumzi ya uhai, na ndiye anajua ya kwamba unahitaji nini na nini na nini. Tukuza jina lake, muinue juu, muelekeze kwako kwamba unamjua ya kuwa ni Mungu mtukufu, ni Mungu anayejali, ni Mungu aliye na mapenzi. Ili unapoelekeza mambo yako sasa kwake, upate ile haja yako sawa sawa na mapenzi yake. Maombi inaelekeza mioyo yetu iambatane na nia ya Mungu.
Mathayo 26:39. Unaposema Baba yetu, tayari umegundua ya kuwa wewe unataka kuelekezana na huyu Mungu, unataka muwe na ushirikiano, unataka muwe na uhusiano ambao ni wa karibu, wa kudumu, ambao hautakuwa na wasiwasi wowote. Mathayo 26:39. Umefika?
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ehe. Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe anajua ya kwamba amekuja kuokoa ulimwengu, lakini mzigo umekuwa mzito sana, kiasi kwamba ubinadamu ukawa umelemea. Anaomba Baba, ikiwezekana, sikulazimishi, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Kwa lugha nyingine anasema ikiwa si lazima, basi si lazima niokoe mwanadamu, lakini si kama nipendavyo mimi, lakini nini? Mapenzi yako yatimizwe. Je, Mungu alisikia kilio chake? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Je, Mungu alisikia kilio chake? Alisikia. Aliondoa kikombe? Hapana. Hapana. Kwa hiyo wewe mpendwa, elewa ya kwamba Mungu unayemwomba ni Mungu Yesu Kristo alimwomba. Na Yesu akasema kama inawezekana hiki kikombe kiachane na mimi. Lakini akakumbuka, si kama nipendavyo, isiwe mapenzi yangu. Tunasema nini wapendwa? Ya kwamba unapokuwa unapiga magoti, unasimama, unaketi, unaomba kimoyomoyo, unaomba kwa sauti, tambua ya kwamba una Baba wa mbinguni ambaye anakujali, na wewe anza na yeye kumtambua ya kwamba ninajua Baba unanijali. Usianze na vitu vyako. Ni siku hizi watu wameelimika sana. Wanaanza na vitu vyao. Uishie mbinguni wa milele. Mbona Yesu hakuanza huko? Yesu alianza na nani? Baba. Kwa nini? Kwa sababu kujenga uhusiano na Mungu unayemwamini inakupa imani, inakupa thibitisho, inakupa uzito wa maneno na mwangaza ndani ya nia yako ya kwamba hapa nilipo nimekuja kwa baba yangu, hapa nilipo nina baba ambaye ananijali, hapa nilipo nina baba ambaye kile ninachokitaka akitaka nikipokee nitakipokea. Ikiwa hivyo hutakuwa na wasiwasi, ikiwa hivyo hutakuwa na woga, ikiwa hivyo hautakuwa na jambo la kukutisha. Hebu soma Nehemia 9. Nehemia 9:5 na 6. Nehemia 9:5 na 6. Tunaangalia kuangazia mambo ambayo yana umuhimu katika maombi yetu. Mara nyingi tumeangazia yale ambayo tunayataka na tusipoyapokea tunaanza kumlaumu Mungu. Mara nyingine tunaangazia shida tulizo nazo, lakini hizo shida tulizo nazo Mungu anazijua. Angazia Yesu, Mungu muumbaji, na kama unataka kuongeza Yesu Kristo. Hatusemi ya kwamba utaje jina la Mungu we Mungu, lakini unapoanza kuomba leta ukaribu wa Mungu kwako. Nikwambia Nehemia 9:5 na ngapi? Na 6. Msomaji umechelewa kidogo. Haya. Nehemia 9:5 na 6.
9 5 na 6, pumzi ya Mungu inasema, ndipo Walawi, Yeshua.
5 na 6. Ndipo Walawi,
Na Hodia na Shebania na Pethahia wakasema, simameni mkamhimidi Bwana.
Simameni. Simameni mkamhimidi Bwana. Kumhimidi ni kutukuza jina lake na kuliinua kwa heshima na taadhima zote.
Mkamhimidi Bwana Mungu wenu tangu milele na hata milele.
Amina.
Na lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na sifa zote.
Amina.
6. Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu pamoja na jeshi lake lote, dunia na vyote vilivyomo, bahari na vitu vyote vilivyomo.
Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Yes.
Nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudia wewe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua siku nyingine tulikuwa tukifikiria ya kwamba mtu akisema hivyo, kwani unamhubiri Mungu? Anatambua ya kwamba yeye ndiye mwenye vyote. Kwa sawa, kwani nimefunika hivi? Anatambua ya kwamba yeye ndiye mwenye vyote. Kwa hivyo anatamani ya kwamba watu walioko na yeye ndani ya nia kiweze kujengwa ya kwamba Mungu ndiye aliumba vyote, ndiye anastahili kutukuzwa, ndiye anastahili sifa, ndiye anastahili heshima, na viumbe vyote hata jeshi la mbinguni vinamsujudia.
Amen.
Unapofanya hivyo, ile nia yako kwa Mungu inakuwa. Tunapofanya hivyo, ile imani inakomaa. Tunapofanya hivyo, ile kujua ya kwamba nina Mungu unajengeka. Sitaki kukuchosha kwa kusoma kwingi, lakini tunaweza kusoma na kuendelea mbele mbali, lakini naomba usome Waebrania 13:15. Waebrania 13:15. Ili tunaangalia nini? Tunaangalia vitu tunavyoweza kuviweka kipaumbele katika maombi.
Nasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Amina.
Amen.
Na tumpe sifa Mungu, tunda la midomo liungamalo nini? Jina lake. Unapofanya hivyo mpendwa, unaonyesha ya kwamba una imani ya Mungu ambaye unamjua. Una imani ya Mungu ambaye mna uhusiano. Si Mungu ambaye unafikiri mnasikia, unamjua, unampa sifa kulingana na hadhi yake na anavyostahili. Wapendwa, maombi yetu yanapokuwa namna hiyo yanatoshana na Mungu anavyohitaji. Na hili ndilo shetani alilokataa wakati aliposema nitakiinua kiti changu. Yaani sitaki kukusifu, sitaki kukutukuza, sitaki kukuheshimu, mimi mwenyewe nitafanya vyangu. Wewe na mimi, siku hizi 10 za maombi, siku ya leo ya 5, tunakumbushwa ya kwamba ni jambo la muhimu, kipaumbele kuhakikisha kwamba kabla hujaleta hitaji lako kwa Mungu, tumpe heshima huyu Mungu, tujue ya kwamba huyu Mungu ndiye muumbaji, ndiye anastahili kutukuzwa, ndiye muumbaji wa vitu vyote, ndiye ambaye anahitaji kuabudiwa na viumbe vyote vya duniani na vya mbinguni.
Amen.
Sasa kuna wimbo nilikuwa nimeambia mzee Nathan kama tunaweza kuimba, akaniambia huo Inawezekana ukiimba utaimba peke yako. Huu wimbo unasema kwa mahitaji ya kesho sina ombi. Wangapi wanaujua? 1, 2, 3 ni wachache. Haya, kuna mwingine basi ambao huo kama mnaojua, tutasimama tuimbe, alafu ndio tuende kwa maombi. Unasema Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Dunia ni bure tukitengwa nawe. Huo nao mnaujua?
21.
21. Mnaujua? Huo sio sana. Wangapi wanajua Baba twakujia? Moja pale, mbili pale, njoni hapa nyinyi mnaojua. Na hizi nyimbo choristers, anzeni kufundisha namba 1 kuendelea. Mahali mtakwama mseme Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Duniani bure gizani, kitengwa nawe, ni mfariji Baba, Baba yetu. Baba twakujia tu dhaifu, usitugeue, usikie. Haya, tutaendelea kujifunza huo. Tunachotaka kusema wapendwa ni kwamba katika maombi yako wakati wowote jifunze, jikumbushe, jizoezeshe kuanza kutambua ni nani ambaye unamuomba. Siku zote wale watu ambao wanaenda kwa mikutano ya hadhara, mikutano ya wakubwa, anaposimama anaanza na kiongozi mkuu. Kweli uongo? Kama ni gavana, mstahiki gavana. Kama ni rais, mheshimiwa rais. Kama ni nani. Lakini wewe unapoenda kwa Mungu unaanza na nani? Anza na Mungu. Tukuza jina lake, mpatie heshima yake inavyotoshana. Tambua ni vyeo gani alivyo navyo huyu Mungu. Unapovikumbuka vinakukumbusha ya kwamba sina wasiwasi, nina Mungu anayejali, anayejua, anayehusiana na mimi, na hivyo nina haki ya kupiga magoti, kusimama, kutembea nikimuuliza, maana anajua ninachotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tutaenda kuomba maombi ya pamoja, ya kwamba Mungu atuwezeshe kuwa na kicho cha kutambua, kuwa na uwezo wa kutambua ukuu wake. Na tutaomba na watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Hiyo wangapi wana vitabu vya nyimbo hapa sasa hivi? Vitabu vya nyimbo tu za Kikristo. Moja peke yake. Hata kama iko kwa simu. Tutasimama tuimbe huo wimbo, Baba twakujia. Na ninyi mlio kule nyuma songeni hapa karibu, ili sauti zetu zitoke kwa pamoja na tuweze kuinua sifa kwa Mungu jioni ya leo.
Amen.
Baba twakujia. Njoni, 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 kujeni hapa karibu. Baba twakujia. Ninyi choristers njoni hapa kama mna wewe haya tayari kitabu kikisaidiwa. Chorister mwingine yuko wapi? Baba twakujia, we msaada. Moja. Tunapoimba tunataka watu watatu wa kujitolea.
Kuja hapa mbele, kama ni wanaume, kama ni wanawake, leo hatuna shida. Watatu, na mimi nitakuwa wanne tukimaliza. Baba moja, twende. Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Duniani giza tukitengwa nawe, tufariji Baba yetu. Baba twakujia, tudhaifu, usitugeue, tusikie. Salama tulinde kati ya taabu, uwe raha yetu mashakani. Roho yasumbuka, Baba tujalie, twakuomba sana, tupe nguvu. Baba twakujia, tudhaifu, usitugeue, tusikie. Neema utupe, tukubali kwako, moyo wetu linda safarini. Tuongoe mbele, tupate kushinda na kufika ng'ambo kule kwako. Baba twakujia, tudhaifu, usitugeue, tusikie. Tumepata watu wawili, tumepata watu watatu, tunahitaji mtu tulisema watatu. Asante. Taomba mmoja mmoja, mkimaliza nitamaliza.
Tuombe. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunakuja mbele zako masaa haya tukikutambua wewe kama Mungu wetu uliyetuumba na uliyeumba vitu vyote duniani na mbinguni. Bwana, unastahili sifa, hakuna Mungu kama wewe wala anayefanana nawe. Tunakuja mbele zako Bwana tukitoa shukrani kwa jinsi ulivyotulinda kutoka tulipoanza kipindi hiki mpaka wakati huu. Bwana, ikiwa tumewaza lolote ambalo si jema wakati wa mafundisho haya ama huko nyuma, Bwana, tunaomba utusamehe.
Masaa haya Bwana, tunaomba ukaweze kututimizia haja zetu, ukaweze kututimizia mahitaji yetu. Kila mmoja wetu Bwana unajua mahitaji yake ya ndani Bwana, ikiwa ni chakula, ikiwa ni malazi, ikiwa ni amani nyumbani, ikiwa ni karo kwa ajili ya watoto wa shule, ikiwa ni chochote kile Bwana, hebu tunaomba ukaweze kutupatia sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba hayo tukiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mkombozi wa maisha yetu.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni na kutawala, tunakurudishia sifa na asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kila mmoja wetu ambaye amekuja katika nyumba hii itwayo kwa jina lako ana kusudi na lengo, na ni kwa ajili ya kuendelea kulitukuza na kulisifu jina lako. Jina lako lipate sifa milele na milele zote. Asante Mungu kwa sababu kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa ametambua ya kwamba wewe ni Mungu. Sifa na utukufu zikurudie, maana unastahili. Angalia, kabla hatujaomba neno lolote, tunaomba ukaweze kutusamehe makosa yetu ili ukaweze kupokea maombi yetu mbele za kiti chako cha enzi. Baba, kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa ana hoja ambazo angehitaji ikaweze kutimia katika maisha yake. Ombi letu ambalo tunaliomba kwako ni ya kwamba mapenzi yako yatimie katika maisha yetu. Bariki kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa na umtatulie matatizo yake na uendelee kutimiza haja za mioyo yake sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa sababu tunajua wewe ni mwema na ni mwaminifu, na utazidi kuwa pamoja nasi na kutubidisha na kututumania Roho wako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutubidisha katika hii safari ya kwenda mbinguni. Miongoni mwetu tuna watoto wadogo ambao hawawezi kujiombea, tunawakabidhi mkononi mwako. Wakuze katika hekima na maarifa yako, wakaweze kuwa watoto wazuri, wakaweze kuwa watoto ambao watakuwa katika hekima na maarifa yako, wakikutegemea wewe katika maisha yao yote. Viongozi wa kanisa hili tunawakabidhi mkononi mwako. Endelea kuwatunza na kuwapatia hekima ya kutoka kwako juu mbinguni, ili wakaweze kuliongoza kanisa lako takatifu. Mtumishi wako ambaye umemchagua katika siku hizi 10, Pastor Japhet Machuka, endelea kumtunza, patia afya njema, ili akaweze kunena nasi maneno mazuri ambayo yanatokana kwako. Tubidishe kila mmoja wetu na akaweze kukereketwa na tukaweze kuona umuhimu wa kuja katika nyumba itwayo kwa jina lako ili kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu tunaamini utajibu maombi yetu sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika hilo jina safi la Bwana Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Asante.
Mfalme wa amani, tunakuja kwako tena jioni njema ambao umetuwezesha tena kufika kwa nyumba yako. Baba, tunashukuru kwa maana ni wewe tu umetuwezesha. Kwa nguvu zetu hatungeweza kufika jioni ya leo, lakini umekuwa mwema kwetu, Mfalme wa amani. Tazama, tumekuja na tumeonyeshwa kuwa lolote tunalolifanya Baba, tuweze kukutanguliza wewe, tukapate kujua wewe ndio muumba wetu, tukaweze kujua wewe ndio kila kitu chetu, Mfalme wa amani. Mara nyingine Baba, tunapoomba mapenzi yako yatendeke, mara nyingine yanatendeka, lakini mioyoni mwetu tunahisi vibaya. Wacha Mungu mapenzi yako yakatendeke ndani ya maishani mwetu. Wacha Mungu ukatende yaliyo yanayokupendeza katika maishani mwetu, Mfalme wa amani. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Asante Mfalme wa amani, kwa maana katika hizi siku 10 Baba, kila mmoja ako na hoja ya moyo wake, Mfalme wa amani. Tunaomba Mfalme wa amani, tunapomaliza maombi haya ya siku 10, kila mtu aliyo na hoja ya moyo wake Baba ukaweze kumtimizia, Mfalme wa amani. Kuna wale walio